Tukirejea hapa nchini, waziri wa jinsia Aisha Jumwa amesisitizia dhamira ya serikali kuu ya kukomesha ukeketaji nchini, huko akiwaonya mangariba wanaoendeleza ukeketaji wa mtoto wa kike humu nchini. Jumwa ambaye alikuwa akizungumza huko Ntimaru katika kaunti ya Migori amesema serikali itahakikisha kuwa sheria zinazoharamisha ukeketaji miongoni mwa mila na desturi zilizopitwa na wakati zinatekelezwa kikamilifu ili wasichana hao walindwe vilivyo. Alisema takwimu za hivi punde zimefichua kuwa 90% ya Wakenya wanafahamu ukeketaji na athari zake, lakini bado kuna jamii ambazo zinaunga mkono desturi na mila hiyo.
Niwaambie na niwape onyo, ole wenu, ole wenu. Kitu ambacho ni cha muhimu sisi wetu tuzingatie ni kwamba serikali haina mchezo. Kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Kenya ni kwamba lazima ukeketaji ukomeshwe. Kwa hivyo ukipatikana, ole wako.
It is also a human rights violation that we have tried so much to educate them that cutting a girl violates her human rights, violates her dignity as a woman, and puts her at risk of so many, many other factors that cannot be solved in one day.
The unique input is that the fact that the CS and the anti-FGM board came on ground after the viral video, it means that there's so much that underneath FGM that we need to work around, especially, let me say, issues with education, having proper system, having the safe house for the girls, and also ensuring that the community do understand the harms of FGM, especially in Kuria East.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi.